KTN News katika kaunti ya Uasin Gishu.
Mama wa Taifa Bi Margaret Kenyatta amesema Kenya imepiga hatua katika kuzuia kusambaa kwa virusi vya HIV katika miongo mitatu iliyopita. Akizungumza katika uwanja wa michezo wa Gusii mjini Kisii akiadhimisha na Wakenya wengine siku ya UKIMWI ulimwenguni, Bi Kenyatta alisema kwamba jitihada za kumaliza maradhi ya maugonjwa ya UKIMWI ni mambo yanayopewa kipaumbele na serikali. Aliongezea kusema kwamba maambukizi kutoka kwa mama hadi mtoto mchanga pia yamepungua kwa asilimia 5, ingawa jitihada hizo hazijafikia viwango ama kwa kiwango kikubwa. Juhudi zinaendelezwa kuhakikisha kina mama wajawazito wanashauriwa, kupimwa na hata kusaidiwa kujifungua salama. Waziri wa Afya Sicily Kariuki alikuwa ameandamana na Bi Kenyatta.
We need to recommit and redouble our efforts to achieve our national and global target of an AIDS-free nation by the year 2030. HIV remains a pressing issue in areas where lack of access to quality healthcare services threatens our progress.
We believe that the HIV deaths, HIV-related deaths, they were standing at that time at 1,200. Right now, the records indicate, in fact, by 2018, the records were indicating they were 628, and that was 2018. I have not been given the records for this year, Your Excellency. That is there on HIV and AIDS. It is a disease which should not be stigmatized. As I conclude, Your Excellency, I wish to make only three proposals. One, I appeal to all men to come out and access HIV services offered across health facilities throughout this county.
Na mtazamaji.